Na wao nani walitukimbia, walikuja wawili, na nikawaambia huo ushirikina wenu mnaotegemea mwanga.
Upo sawa.
Bwana, naomba moja, naomba moja.
Upo sawa.
Mimi ndo superstar na wameona, na bado tuko matawi jirani. Na jana niwaambia, mkirudi msifunge geti lenu la tawi. Huwa tukiwafunga sisi geti letu tunageuza kwenye tawi lao. Huwa tukiwafunga tukifika shafunga wanakimbia.
Ndio mtufunge tano, ndio mtufunge tano.
Na tuliwaambia waje
Ndio mtufunge tano.
kwetu.
Kipa Manula yule pala.
Tawi la Simba
Sasa Manula anaingiaje kwenye game kama ile?
Bado hajasema.
waje, wananijua mimi ndo superstar wa Yanga.
Sasa wewe Manula, Manula. Ana ni injury. Manula ni injury.
Waambie bado.
Ah ah. Bwana.
Mama, nataka nimpe ujumbe Mama Samia.
TBC
Bora ni Yanga
Wewe
TBC, tafadhali naomba
itakuwakilisha nchi.
dakika moja.
TBC.
Nataka Sasa sogea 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 nyuma.
Nataka niongee. Utanzania.
Kwanza kabisa Aishi Manula ametukosa.
Mimi nawaambiaga hivi siku zote, kunguru kumia binadamu sio kwamba ni shabaha, ni bahati mbaya. Leo wameyatimba, wameyakoga, na sasa tunataka tena ule tripu ijayo tuwakande saba. Leo si tano, tripu ijayo tunawakanda saba.
Kipa katuponza.
Waliamini Aishi Manula, tumeshatua pale pale kulikoshonwa, anarudishwa tena kule kule India, tena waende wakashone tena kama vile wanashona begi lililochachuka.
Kipa katuponza.
Sisi ndio Yanga GSM miaka leo tarehe 5 wamekufa 5.
Sasa je?
Na wakirudia tena watakufa 7.
Sasa
Leo niliwaambia tangu kinaanza, kwa hii makolo mmeingia kwenye mtego, kama mnaweza chomoeni. Wameshindwa, wakaleta mvua asubuhi, tukaleta jua, tukaikataa mvua yao. Mechi ingekuwa na mvua hii ingekuwa draw. Sababu lazima
Umekuja na bomba hiyo.
Babu wapige
Wapige kwanza, wapige kwanza.
Pacome si huyo hapo.
Pacome, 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 Pacome
Huyo hapo. Pacome hatari sana. Aje kwa chakula. Bwana chips mayai. Chips mayai.
mayai yenye nyama.
Hatari sana. Chips mayai.
Bwana, ngoja na mimi kidogo.
Biliani biliani kabisa hiyo.
Na mimi tuongee kidogo.
Wewe Jumapili tarehe 5 goli 5.
Eh bana eh.
Goli 5. Hii ndio Yanga Afrika.
TBC.
Wameleta mvua na beki
Hiyo inaitwa msituzoee.
TBC kilichotuua ni kocha.
goli 5. Ahmed Ally haonekani.
Kocha anapanga kikosi anamweka Manula.
Modeji sasa hivi kwa alipo nasikia kashaingizwa hospitali.
Manula wenyewe ameumwa injury miezi 4 tangu mwezi Yanga.
Yaani Yanga hii ni hatari. Hii tunapiga KMC mechi ya Yanga.
Alafu anakuja kumwanzisha kikosi ya kama haya.
Tanzania goli 5.
Yanga wana watu wengi.
Mechi ya Yanga wale nani?
Yanga ina watu wengi.
Wabovu. Hii Yanga sasa hivi ni club namba 5 kwa ubora Afrika.
Sasa huyu Aziz nani angemgawa pale?
Sasa waombe.
Sasa je? Haina noma.
Tumalizie.
Asante sana. Nasema hivi, iko hivi.
Ameatima.
Walisema kwamba Azam na Singida wao ni matano, basi wao ni mashina. Imeisha hiyo.
Sisi kinachotuumiza sisi, haiwezekani Manula akaanza game ya leo kwa sababu ni injury, amekaa almost 3 months. Tunakuja kumuingiza kwenye Yanga iliyoshiba Aziz Ki Pacome. Sasa beki yetu mfano kama na Inonga ni mchezaji mzuri, lakini anacheza na jukwaa. Kuna Tobo alipigwa na Aziz Ki jamani. Aziz Ki hatuna cha kumlipa. Aliyomleta Aziz Ki Yanga. La pili, la mwisho la kumalizia. Simba kuna watu wanaihujumu. Kwa sababu gani? Angalia watu wanavyo rotate viungo. Mimi cha kusema ni kwamba tumeumia sana. Kipa ndio ametumaliza. Asante.
Watanzania mmeona, nilisema tarehe 5 mwezi wa 11 sisi sio milima, tutakutana. Hatimaye leo tumekutana. Ndugu zangu, samahani kwa kutokusalimiana. Hamsa, hamsa. Na nasema hivi, navua kofia kwa heshima ya mheshimiwa. Nilisema mpira ni uwekezaji, mpira ni uwekezaji. Ukiweka hela utapata manufaa. Niliwaambia msimlete mchezaji wenye vitambi. Leo wameona wao wenyewe. Ndugu zangu, ni mchaka mchaka chinja. Tulimpiga JKT Tanzania bao 5, wakasema tumemwonea kibonde. Tulimpiga mwingine nani, wakasema naye kibonde. Leo tumempiga jitu zima. Na nasema hivi, mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Leo tumeonyesha kwamba Tanzania ni wababe.
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Mimi kuna kitu niliwaambia waandishi kabla sijaingia. Nikasemaje? Kwamba hii mvua imeshushwa kwa sababu msimu wake kuna maembe, kuna mazao na kadhalika, mazao mengi. Hii mvua
Haijaletwa kwa dua na kwa wao kusema kuna jua na mvua. Hii mvua ilikuwa ya misimu yote mpaka 2024 kuelekea msimu ambao tunakianza. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Kama rais wao alikuwa Kibu Denis, yule sio rais, yule rais tapeli.
Yaani mimi kwanza naweka hivi.
Weke nyingi tu hizo.
Wamlete tena Kibu Denis. Kibu Denis ni kafara wa Yanga. Wewe acha kuongea. Sogea babu. Sogea. Kibu Denis ni kafara ya Yanga. Alijifanya kufunga lile goli moja, kumbe ndo akatokonyoa sasa zile nyuki. Ndo zikapaa zikaenda pale pale. Eti wao Aishi Manula, Aishi Manula ndo nani? Aishi Manula ni mgonjwa. Bado anaumwa. Wangemleta Ayubu wangekula saba.
Nashukuru Mungu sana kwa matokeo ambayo nimeyapata leo. Mtani kanifunga goli 5.
Sema vizuri. Sema vizuri.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu hadi muda huu ambao tunauona.
Uongozi wote watoke
Mtani amenifunga goli 5. Nimefungwa lakini bado
Kwa nini kaifunga Manula leo?
Nilimpiga goli 5. Nilimpiga goli 5. Unajua wewe basi.
Tano ni tano tu.
Mimi naamini Simba Yanga ndio kubwa Afrika. Lakini kwenye upande wangu viongozi hawako vizuri. Sasa kufungwa na Yanga, Yanga ndio goli 5 sisi. Timu imetoka kucheza Super Cup. Timu imetoka kucheza na timu kubwa barani Afrika. Hajatufunga. Leo hii tunakuja kufungwa na wachezaji wa Yanga. Lakini bado.
Mara mwisho tumsikize dada.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Tumepata goli 5 dhidi ya Simba. Simba sio wabovu. Simba wana timu nzuri, lakini uzuri unazidiana. Sisi Yanga tumeonyesha uwezo kuliko Simba. Mimi kama unajua kuna shabiki na mwanamichezo daima na tena nanyanyua kwa kinywa changu, siwezi nikasema Simba mbovu. Simba ni nzuri, lakini sisi tumekutana na watu wazuri zaidi ya nani? Ya Simba. Tumeonyesha nini uwezo wetu. Umeelewa? Kwa hiyo mpira siku zote ni mchezo wa wazi. Kilichochezwa pale kimeonekana, japokuwa wao Simba walikuwa wanatamba sana, kwa sababu msimu uliopita walitufunga goli 2, leo wakawa wanatamba kuhusu mvua. Mimi niwaombe kabisa au niwaambie Simba na nitoe rai, mambo ya ushirikina kwenye mpira waache. Mpira ni professional.
Simba wakubali na wachezaji wao wameshazeeka. Yaani hicho kitu wakubali.
Hebu tuende tukahojiwe sehemu nyingine, huyu anafujo sana.
Wameshazeeka. Ndio maana ukiangalia kuna muda ulifika wakakata pumzi. Yanga wana wachezaji ambao bado ni vijana wengi. Wakubali hilo, wabadilishe wachezaji bado kina wale kina Kapombe, wakina nani Shabalala wameshaisha muda wao.
Jamani, naombeni na TBC, naombeni samani nafasi please. Nina mengi ya kuongea.
Mnategemea uchawi. Na leo uchawi wao umedunda.
Mzize ameonyesha kwamba ana energy ya kutosha.
Kwa hiyo TBC wanisikilize kidogo.
Bado sio kupotea, sio kutoka kwa timu la nini? Sababu ya kumtoa namba 9 kaingia Mzize mwezi wa pili.
Naomba tumpe ujumbe Mama Samia
kwamba CAF hawajapotea kutoka siku moja kati ya klabu 10 bora
Naomba tumpe ujumbe Mama Samia.
Young Africans timu moja kati ya timu 10 bora za Afrika. Pongezi kwa Gamondi, GSM, pongezi kwa Hersi.
Tumpe ujumbe mama.
Yanga daima.
Tumpe ujumbe Mama Samia kwanza.
Bana, ongea.
Mtani ongea.